Kuja inasema hivi, huyo jamaa muuza bangi na mapolisi wanajuana wenyewe.
Ehe.
So ina maana kumpelekea hii bangi Evans ilikuwa ni namna ya kupata pesa za pombe za weekend. Hii ni biashara. Ni biashara kati ya muuza bangi na akamuingiza kwenye mtego huyo Evans. Yes. Ni deal imechezwa hapo. Yeah. Lakini sasa mali safi
So umoja
nasema hiyo ni deal ndio nimeletewa hapa sasa, ndo naambiwa ni deal.
So in deal hakuna cha nini hapa.
Ni deal ya muuza bangi na polisi. So Evans ameingilia katikati sababu kinachotakika ni pesa. Na hapo Evans ana pesa, pesa ambayo ametumiwa jana 15K mali safi. Hawezi kuwa ametumia jana na hajatoka, alikuwa tu ndani. Ametumia pesa na huyu nani, Snow White huyu. So ina maana watu wameshazoea vitu vya bure hapa kwa mtandao.
Lakini pesa alitumiwa jana hivi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So, ladies and gentlemen, as a TikTok president, the TikTok law give me a right to announce the breaking news. Ladies and gentlemen, as a TikTok president, the TikTok laws give me the rules to announce the breaking news. Habari inanifikishia saa hii, Evans brother Cindy ameshikwa. Evans brother Cindy ameshikwa and the witness walikuwa hapa akishikwa, amesema alikuwa anaendea bag. Wengine alikuwa alishikwa nasikia akiendea bangi sijui ground floor. Nani ananisumbua na simu? Tap tap guys, tunatafuta more information. Anyway, wait a minute. Tap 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 as we tafuta information. Hello. Poa. Hamujaletewa? Utakujia? Umeweza kujia? Haya. Magi. Magi. Hebu mweke taweli ya baba sopa na kujiwa. Sijui, hebu uliza Serena. Ladies and gentlemen, thank you so much, ladies and gentlemen. As a TikTok president, the TikTok law give me opportunity to announce the breaking news. So now we have a breaking news. Evans Kenya, brothers Cindy is arrested and is under police, and we don't know anapelekwa police station gani. Evans Kenya amekuwa arrested as a TikTok president until further notice. I have a right to announce the breaking news in the TikTok. So Evans Kenya is arrested. We don't know why. I confirm kutoka kwake, yes, amekuwa arrested. So guys, if you are close to Evans and the family, Evans is arrested and hajaniambia the police station gani. Number 2, wenye walikuwa kwa life ya Evans, tunaweza pandisha watu wawili atuambie what's happened. Tunaweza pandisha watu wawili what's happened.
Kama ulikuwa kwa life ya Evans, cause nasikia sijui alikuwa anaendea nini chini. So wacha nipandishe person. Hi. Hi. Habari yako? Habari yako? Habari yako? Wacha nipandishe mwingine. Kama ulikuwa kwa life ya Evans aki
Hi,
Hi.
how are you?
Ah, salamu is better. This is a lot of salamu wewe. Guys, ulikuja hapa salamu, we are serious meeting. Wewe unaniambia ulikuja za salamu. Hi. Mambo? Mambo, nataka mtu alikuwa kwa life ya Evans atuambie what's happened. Mambo? Mambo? Nani alikuwa kwa life ya Evans? Moderator. Inanifikia Evans ameshikwa. So thank you so much, ladies and gentlemen. Kama wewe ni relative ya Evans, uende uangalie Evans. Lakini guys, isikuwe mboka. Thank you so much. Bye bye guys. Nimekaa live sana. Bye bye.
We? Si watu wako na entitlement kwa hii nini? Utakuna watch na studio na imagine kuna time ungempata maybe umsaidie hapo ndio awaniningi umsupport. Hapo ndio he doesn't calculate well. Hapo ndio wa calculate. Yani alikuwa very serious. Alafu anakuja hapa ku advertise mboka. Ana advertise mboka ya kina Cindy. Haya Glado basi, you can come up. Juu nilikushukisha. Ana advertise mboka ya kina Cindy. Miss Kara, have seen you. We wish you quick recovery. Jana hata singekuja pale MP anakuaga ameniblock anyway na main account. But tuko pamoja and I'm happy that Kenyans came through for you. Yeah, we wish you quick recovery. Yeah. Mungu akuondolee uchungu kwa mwili. Oh, you're sick too. Quick recovery. Yeah. Imagine hii familia, mnajua hata Cindy historia nini? Historia ya matanga alitengeneza WhatsApp group ilikuwa na watu sijui over 2000. Why is Mali Safi advertising with nini? Wezi anatumia platform ku market wezi. That is what he's doing. Na si ati ajui, ni kuiba wanaiba. He knows. Mali Safi anajua ni nini inaendelea. Hati ya kujua. Kwa unafikiria Mali Safi ajui hiyo familia? Kweli nani ajui hiyo familia? Nani ajui they thrive on lies just to raise funds? Nimeuliza babake Cindy alizikwa. Hamjaniuliza. Story ingine inakuja sahi ikave ile ya nani? Ya wale watu wanaongea. Naomi, wacha nikwambie because unakaa ni kama uko mgeni hapa. Wale watu wanaongeaga kwa WhatsApp wanamaliza. Hata history ya King Master, did you know it was Kiki? Si story ya King Master ilikuwa ni Kiki. Cindy akaanza kujifanya someone took advantage of her akiwa mlevi. Wakakuja wakaintroduce mchango hapo katikati, mchango ikakuwa introduced kidogo kidogo, Cindy akapanda nini, akaingia kwa gari akaenda kwa King Master. But the first time wakati walileta hiyo story ilika ni kama Cindy Alikuwa amekosewa, Nyakwara akatusiwa, but ni kitu alikuwa amepanga. Kwani nyinyi mtakaa kwa hii TikTok for how long ndio mjua macartels wenye wana operate? Mtakaa for how long? Ile ni mchango ya nani ilikuwa ina nini na itatendeka, mtaona. Ya King Master. Itatendeka kwa WhatsApp ama kwa TikTok, lakini kwa WhatsApp is the best place kutendeka kwa ile mchango. Oh, unasikia ati nani ya Samira alimwambia Yeah, by now mnafahamu nini? Mzoee hao watu. Nikupandishe. Haujui kutuma request.
Nani, JB, you know King Master wants to go back to Qatar.
Yeah, and he's so entitled because nakumbuka the last time alitokaga nini huko Qatar alichangiwaga pia.
Yeah, na kurudi.
Alichangiwaga. Yeah. Yeah. Chukua mic, Princess Rose. Siku si nini? Umesema nikupandishe, so ongea.
Hello JB, nilikuwa tu nakusalimia.
Oh really?
Yeah, because I do follow you, I do love you.
Okay, thank you. Thank you, babe. Let me follow you back. Nilifikiria unakuja.
Yeah, follow me back.
Okay, sawa. Sawa.
Thank you.
Aye, thank you. So najua hujui kujinini, msaidie Gla.
Ako Pungulu.
Yeah. King Master ajaribu kuuza hata nini, hata mboro.
No.
Amejaribu hiyo. Ajaribu kuuza hata mbo. Cindy Jeff akatuma. Ajaribu kila kitu, mtu hujituma. Maureen, thank you. Ajaribu kila kitu. Mwanamke. Oh my God, you finished your food. No finish.
But look, you said these are bones.
Oh, those are bones. Okay. Okay, you want more? Eh? Tell Papa to give you juice. Take your plate to kitchen, Shaz. Abigail, unataka kupandishwa, si unakuaga hapa jamani.
Ulisikia? Ulisikia mpaka Cindy akisema ati hata anataka kuhama, amelemewa kulipa rent, hata hana food. Hukusikia hiyo stori zote venye alizichanganya jana?
Yeah.
Hiyo yote ilikuwa tu plan walipanga huko kwa club.
Walikuwa wamepanga wakamaliza. Like these people. Hey, Noreen umechange jina. At mark my words. Noreen. Noreen, you changed your username. Eh? Sinyaka alisema ako na mboo kubwa. Oh, ni joke. Ni joke, Abigail. Just guard your pockets. Ile kitu yenye wafani kwa hii do you know why they never give up doing this? Is because whenever they come up with it, hata wakiexposiwa kuna tu wale wajinga wenye ni kama wamekuwa wakisema hapa ati nani Mali Safi is innocent. Hiyo simu anaangalia angalia hapo, ashaambiwa atangaze ameshikwa. You know? Ndio ikue kama chai. Mali Safi yeye yake ni chai. Yeye aka addicted na chai. Oh, mark my word, Geoffrey. Anze kushona jistri. Oh, Shabaran. So wanajua hata ikiletwa hapa and then we call them out, their lies, bado watachangiwa na those people feel like we are hating ama we are. Hii TikTok iko na watu tu.
Huwezi tumia yeye akiwa ndani.
Guys,
Polisi hata watakangi utumiwe, yani mtu atumiwe pesa.
Ana Rose amekuja hapa na kasoro.
Hata akijulikana atanyang'anywa hiyo simu. Tumiwa wewe uende umtoe.
Ah. Guys, tuma tuma tuma.
Diana Rose, we ni mjinga kapunye. Unikome brother yangu ako ndani na bangi na wewe unakuja hapa kuniimbia kasongo. Diana Rose ndio uye perga. Mio muti musajaribu.
Yeah.
Nimemblock ni sudo. Sio Diana Rose, ni sio yeye. Guys, mtusaidie niende nimtoe.
Bro, what's this?
Hebu acha nione. Pandisha Evans.
Ndio huyu guys, tupandishe. Abanji. Ya nyathiwa yawa. Iwacho ni?
Cynthia, unajua nimeshika kwa nini? Makosa iko kwa yangu. Ne aoro ng'ato, koro ng'ama naoro no odhi omak kuma aore no. Koro sama okelo na kare jogi oluwe nyaka e oda. No, aniye. Dong' en ok chiek.
Owacho nini nini ni wach Kiswahili. Si uwaelezee nani Abanji.
Ana ndo bwana, focus bwana. Ah.
Cynthia, waambie ok anyal wuoyo mang'eny, gidhi winja. Kasto polise makagi kik uland nuchoko, giwinjo dholuo, giwinjo neno live, wanakujua, nimeona wakikuwatch. Polisi wa hapa wanakuwatch.
Mike.
Sasa the more umetangaza hivyo, the more wata
Evans tufanye tukuje. Evans tukuje.
Mimi sasa kwa.
Alafu niende nishikwe.
Unasikiwa nini? Wewe umefanya? Kwani unavutanga bangi?
Takushika kwa nani, kwa kosa gani, Cindy?
Sasa tukuje. Sasa tukuje. But protect.
Guys, changunua uru 8,000 no namba naero Cynthia Chieng' Ayugi.
Ni shilingi ngapi yenye wanadai?
8K.
Eh.
Well, guys, what, Cindy, hebu tutoe hiyo pesa tuende tukuje.
Ba Cindy, wakituma kwa namba, inabidi watume kwa namba yako sasa.
Ati yako cell peke yake. We acheni ujinga. We focus kitu inaendelea. Ana huyu.
Kuna watu wengine wako na maneno huku nje.
Kolo, kwani wewe ndio uliandika hapa Kolo?
Kule ya. What do you mean? What do you mean?
Alafu Evans, hebu kuwa serious.
Basi hebu focus man. Lakini huyu jamaa ni ng'ombe. Badala yaelezee watu ni amesikiwa nini, yeye anakuja hapa kufocus kama ni Masai. Cindy, sasa huyu tutasaidia aje?
Nimechoka.
Aki Kolo, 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 amkeni mtoke. Unajua hata mchange saa hii lazima muende ground ndio mpeane hiyo do.
Evans mwenyewe hata Evans anakuja kuongea Kijaluo hapa. Sasa anakuja kuongea Kijaluo hapa, badala aelezee watu ni nini shida.
Ndio mpeane hiyo pesa. Hata kama tunachanga muendange tu pesa ikichangwa.
Pesa gani? Pesa hata
Juu nyinyi ndio tu mtaipeleka.
Nini fanya aje hataki kujua, enda hapo. Wewe hutaki kujua kwani nini? Mbona hataki watu waende? Ha? Yeye naye mbona hataki tuende? Hai, na hata ule.
Hajakataa watu waende Kolo na wewe.
Amekataa, uliza Cindy. Kwani tulikuwa
Kolo, saidia huyo jamaa. Unakumbuka venye alikuwa ana nini anaongea time yako. Hebu changamka. Wewe ndio unafaa kwanza kuongoza.
Kuwe na mtu mwenye anaenda kumtoa. Haezi jitoa.
Alafu hawezi ongea sana akiwa huko.
ameshikwa na bang, ameshikwa na bang.
Hawezi ongea sana akiwa ndani hiyo simu, atanyang'anywa hiyo simu.
Huku watu ni wajuaji bana.
Hawezi kuuliza Cindy wewe uko na makosa gani? Hawezi kuuliza. Wewe fanya hivi, tumiwe hizo pesa uende hadi huko.
Niende huko na unajua venye Nyakwara alishikwa wakati wa nani? Wakati wa Kolo. Hey.
Ah, alishikwa juu ya drama. Kwani wewe unaenda cause drama? Ah, basi fanyeni vile mnataka.
Kwani wewe unaenda kuwa drama ama ni kutoa mtu?
Si juu ya live, si juu tulikuwa live.
Ukifika bora usiingie live hapo place wanaona, hata simu unaweka kwa mfuko na una mute kila mtu. Wewe tu ndio uko on.
Na ujue kesho ni kotini, kesho ni Monday ni kotini.
Una mute kila mtu. Ubani waone ukiwa record.
Na hawatakangi hata ukitumia ujamaa ako ndani haezi watumia. Polisi hatakangi mambo ya M-Pesa.
Eh. So ukifika hapo hata kama una record, una record kisniper na una mute kila mtu, watu wasiongee wasisikike.
Sasa wewe ndio utamtoa, wewe uko nje.
Ati akule hizo bangi. Watu waul je, watu waul. Guys, hataki advice, we need money. Wale wa advice shukeni kwanza. Tukuja baadaye.
Ako nini? Ruaka Police Station. Namba yangu ndio hiyo. Ameshikwa juu ya bang.
Ameshikwa na bangi, bangi ni nini? Tuseme ameshikwa na bangi.
Ameshikwa juu ya bang. Huyu mtu wa target, acha nikwambie kwenye iko babes.
Atitake ni ngapi?
Ruka ruka.
Mwambie atakuwa kwa live ingine.
Guys, nichangie niende nitoe brother yangu.
Ah.
0727424018. Haki akilala ataenda kotini kesho jamani watu. Sijui rolls. Queen, acha nikurushe mahali. Ukikuja hapa na ujinga utajikuta kwa live ingine. I swear before God. If you don't like to watch me, type for me shit. And you will be out of here. Guys, wamekataa kusaidia Evans. Koro ok ochuno. Nani be ni nyaka dhi kono. Evans otowe jela. Osiepene bro konye. Namba iko hapa ama muoni? Guys, nimechoka. Kama mtaki kumsaidia, wacha oze huko. Si lazima. It's not a must. Kuna police station Ruaka. Hebu uliza kuma yangu, atakujibu hiyo maswali.
Ay, po.
Hey, Collins, unajua nimejuzia kucheka, hebu sicheke. Cindy ako na nani? Amechoka, hata mimi ningechoka kama kakaangu angekuwa ako ndani. Hebu guys, msifanye mchezo. Mkuwe serious bwana.
Anataka 8K. Namba ndio hiyo kwa sticker 072742.
Na nyinyi mnauliza namba iko, namba iko na hakuna mtu anatuma hata kitu. Hebu mkuwe serious. Austria, what is Austria?
Ako Ruaka police station.
Tuma yako pia nishatuma takataka hii. Mbona unauliza maswali mingi?
Babe, watu wanakusalimia.
Nishatuma, nisingepanda hapa kama sikutuma.
Unasalimiwa. Say hi.
Babe, wasidi mambo ya buju buju.
Mi nimeolewa. I am married guys. Ya, mnacheka nini? Mnacheka nini? Nikikwambia nimeolewa ni shida. I'm married. Kimchezo mchezo na nitakuwa na mimba hapa. Ndio hiyo wengine wanatumatuma. Asanteni. 0727424018. Mtu asinitumie bob. Walai ni bob. Mtu amenitumia shilingi moja.
Pole pole kwa kuuliza, lakini kwani wale watu wa group ya Love Live Life and sijui drop hawafanyi chochote? Nitachapwa kesho. Watu wa group wa Love Live and Life mko wapi? Eh?
Mtu amenitumia bob surely.
Watu wa group mko wapi? Admin na chapa anapesikwa. Eh?
Nini nikuwe na Evans kwa sel.
Snow White na venye anaongea 7 hours akiwa kwa guest ako wapi? Parisha Snow White.
Hata Chieng Akinyi.
Baya ataongea hata kesho.
Akinyi hajamtumia ka kitu. Huu ni rafu muli mmoja. Nimpandishe Kolo.
Yuko hapa akianza ujinga nampeleka head on. Wewe mpalishe. Ni na amewaruka alipanda huko akamute kama nongwe. Wamerukwa wote. Sasa anabaki sanamu hata hawana maisha.
Na wao ndio walikuwa wanatetea Lady Jacqueline. Kiwarambe kabisa. Guys, focus, focus, focus. Focus.
Era winjo message.
Rafuli,
I hope niyo gin silinge silinge Nyasaye akonye wadu.
Rafu unatoa ngapi?
Guys, jana ndio brother yangu ameshikwa. Imagine ushago.
Rafu Mbuli anatoa ngapi?
Jioro na siling 3, siling 1.
Ne.
Nyasaye achiel ok gidakonye do. Wataka kumsaidia. Ajisaidie tu, imagine. Siwezi lazimisha.
Ne, Raf Muli kurudi bana. Raf Muli.
Raf Muli ana net.
Si umejua anakuwa na nyororo kwa mguu. Maybe nyororo ni mzito.
King Master ni broke. Hata pesa ya breakfast ndiye ana. Hebu achana mimi. Uko nayo? Niachane na wewe. Uko hata na breakfast. And so hutaki niseme hauna. Nenda job basi.
Haki mapenzi ya Cindy ukishamwaga tu hivi wewe jua kuchambwa is constant. Bora tu umemwaga ndani.
Bado nikome.
We bora umemwaga ndani, wewe jua utachambwa.
Hiyo ni wewe. Wananiambia ati King Master toe hiyo 8K. Ni focus wapi? Wewe uko na hiyo. Ui, uko hata na 100 bob hapo. Iwagrema mwanangu ni broke. Yani broke. Bora mi nataka ndoa, ndio maana najilazimisha. Kama si ndoa, ningekimbia 1960. Ati huyu achinjwe. Guys, mnitumie hata 100 100 jamani, let's be fair. Be fair. King Master ni broke.
Ngoja niangalie distance.
Hana hata bob hivi.
Ngoja niangalie ngoja niangalie distance.
Sasa atatoa wapi? Hiyo iPhone ndiye atauza tukule. Mi siwezi olewa na mtu hana pesa. Atauza hiyo iPhone. Wewe unanichezea. Ngoja.
Ngoja niangalie hiyo.
Ngojeni. Utauza hiyo iPhone tukule kwa hii nyumba. Huwezi nioa na hauna hata bob. How will we survive? Ama kesho uende nini town utafute job. Mi nakupenda.
Tena mjengo kesho.
Utaenda mjengo. Ati Cindy run. Guys, nikujaribu tu, nikujaribu. We just try.
Umesema ni Ruaraka Marwaka.
Ruaka police station. Guys, 07274240. Ankonye uro wadu. Evans ananga maneno na mtu jamani, please. Just help him. Acha nichukue hii simu ya best yangu. Hello mimi.
Cynthia, nimekutumia 1K mami, umeona?
Hebu niangalie haki asanti.
Karibu mama.
Naona shilingi. Naona 1,000.
Nimetuma sahi.
Nimeona.
Ah, okay, kama mama.
Haya, asanti.
Karibu.
Guys, nimechanga pesa ngapi? 1,100. Bebona pesa 10 bob, 3 bob, 1 bob. Aki Evans watu wakupendi. Abanji.
In 4,000 iorna ka osiepena ang' obiro aduoke.
Aonge go atemo changa to jogi oro na masilinge.
Ok kichanga werigo.
Anataka 4000, sinamtumia hiyo dhao.
Republic of Kinyongo. So the list Big Daddy amenyonga. Number one, Big Daddy amenyongeza Nyako. So number one, Big Daddy amenyongeza Nyako. Republic of Kinyongo amenyongeza Cindy.
Hebu kidogo.
That's what we know. Number three, Big Daddy amenyongeza kuna dem anaitwa Bamsi.
Ha.
Kuna dem anaitwa Bamsi on the platform, Big Daddy amenyongesha. Kuna dem anaitwa The Conquer.
Leo ni kumoto manze.
Big Daddy amenyongeshwa.
Na block huu mjinga.
Dem anaitwa The Conquer, Big Daddy ameonyeshwa. So tukiendelea, Big Daddy amenyongeza Arua. Arua yule rafiki ya Nyako. Big Daddy ameonyongesha ni mwanamke.
Sio TBT 9 hours ago.
So kuna watu wengine wako na magonjwa sitaki ku mention. Big Daddy ameonyongesha au wote au they call druggers. Big Daddy amenyongesha Elena. Amenyongesha Elena the Conquer, Cindy, nani, Nyako amenyongeshwa. Msida.
Mi hata sijui venye kitu ya Big Daddy inakaa. Huyu anajua hata kitu anasema. Guys, 0727 42 40 18. Kik ing'iya kanyor pesa, imbe kinyin gi sida. Amba konyo ji e platform ni. Sahi mtaki kusaidia brother yangu juu ameshika na bangi, alafu mtasema ni mboka. Mnitumie pesa, joluo un ok uhero ru e TikTok ni, ok uhero ru. Olou nyaka gatuwar olou. Nikibira bira gi sida ni to mani dwa kwalo, mani dwa kwalo. Kakelo nyithindgi kae, dakika achiel osemigi 100,000. Ujogoru an ok adwaru kabisa. Ok adwaru. An ibro nyuoma kata gokuyu. Aol go. Sani nyawadu omak gi bang', ok udwa konyo.
Mhm.
Hapana, ona JB hujamuonyesha, ungemwonyesha.
Come and do you like this dress? This one?
Yes, I like it.
You like it? It's nice. Inazidi kuniramba, enda ucheze, go swim there.
Unajua, that is how you know, that is how you know a child that has been raised well.
Sijiaibishi mara ya tatu mimi.
Unajua mtoto mwenye amekuwa raised vizuri hawezi akasema kitu mbaya juu ya mtu yoyote.
Hey, we?
You know that?
Mm. That's true anyway.
That is a child, that is a child that has been raised properly.
Yes. I wanted honest opinion. So hii tumejua ya kwamba hii ni alikuwa na represent LGBTQ.
Hapana, LGBTQ haina colors hizo. Wewe mkome LGBTQ
Haina?
haina hizi colors.
Haina hizo masala.
Alafu
Haina brown.
Ala. Hii ni ya rainbow. Hii ni ya rainbow.
Unaona hizi
Yellow, green, blue.
manguo Jani amevaa ni zile manguo zenye zinakaa kama alikuwa anavaa akifundisha watoto kupiga ngoma.
Oh, by the way, zinakaa
Si, yes, why she's dressing.
very cultural.
But sidanganyi. Eh?
Titi, come, come, baby.
Diana.
Zinakaa ndio.
Mimi ubaki ukisema hiyo kitu.
Yes.
Yeah. Zinakaa cultural by the way. Because we all know kama uko na nguo yenye haiko plain na Plain colors kama hiyo skirt, angetafuta kitu iko plain avalie. We all know hiyo top amevaa, angetafuta skirt
Top ya black. Ame
JB, hizi skati zinauzangwa 250 pale Odeon.
plain avalie. Like if Alafu unajua nini? Alafu unajua cameraman alikuwa ni sijui ni hater wake, juu hizi marecording zake zimemtoa kama mganga. Mganga wa ni hater.
JB jamani.
JB.
Ukweli hiyo ni hater.
kama mganga.
Tuseme tu ukweli. Tuseme ukweli, that is a hater.
But she doesn't look good. Ooh, my
By the way, for those, let me give you an advice for those who have small kids wenye wanasumbua kukula. Chukua hii, unaonyesha mtoto, unamwambia kula, unamwambia uma uma, mtoto anameza mara mbili.
Guy.
Oh no.
Thank me later.
Aki nakufa guys.
Thank me later.
Nikauliza JB.
Tika
Na hii blouse ni aina gani jamani? Guys.
Hii ni inakaa aje? Ni flowered ama ni nini?
Acheni niwaambie kwa sababu hapa pia kuna watu wenye wanatusikizaga.
Kuna purple, brown.
Acheni niwaambie guys what's happening. Hebu nipe mic kidogo tu. Kidogo tu.
Aya, chukua mic JB.
Guys, mumeona mboka ya nani venye inataka kuivishwa? Munaona mboka ya King Master venye inataka kuivishwa? Unajua wameambiana na Cindy amfukuze akiwa live, ndio Wakenya waanze woshe woshe wamtumie do. Juu ati amefungiwa nyumba na anamfukuza akiwa live. Guys, jana story ya kufungiwa nyumba ilikuwa anywhere? Si ilikuwa story ya kurudi huko nini? Wameona imekataa, wameona ile mchango imekataliwa ya jana, saa hii ati anamfukuza, it's already 39K. Yes! Wakenya wajinga. Yaani hamkujua ile kitu walikuwa wamepanga na Cindy amfukuza akiwa live. Hamjui?
Ati hata ana hata pesa ya breakfast, hata ana hata sijui nini nini, hizo vitu zote anamfukuza kwa live.
Hamjui?
Na kwamba pesa zimetumwa we.
Hamjui? Alafu guess nani amepiga simu kutuma? Small. Small ni ule anakuaga Ujerumani, kale kalewa kale. Kale kalewa kenye yani akana mbele wala
Ehe,
Oh,
nyuma. Small alipiga akauliza pesa ngapi unataka ya nani ya Evans.
yeye ndiye alituma 30K
Evans unajua alikuwa kwa room fulani hapo. Guys, we know in Kenya ukishikwa uingii kwa cell na nini, hauingii kwa cell na simu.
ya simu. Yeah.
So akaingia pale na alikuwa na nini, alikuwa na phone of course, camera, yani as if to convince wajinga juu from the word go mimi nilikuwa najua tu pale hakuna kitu. So Travis, come please, come we go. So venye ile ilikataa, Small alipiga kama wameingia mboka ya nani, akauliza pesa ngapi Evans anataka, akaambiwa ya King Master.
ya King Master.
Si sasa tuliwaambia Small ni among those people wenye wanakuwaga na shida aki shida ya attention, shida, they are struggling. Let me tell you, akipeana hiyo do atalewa alie. Yes baby. Yeah, we can eat, but let's go and eat inside. Okay. So unasikia ana nini, akaona ile mboka ime nini, Small akituma ile thao 8, hiyo ni kama tuseme 50 euro, walai atakunywa na atalia, atakunywa na atalia, eh? Ndio akina mtoto wa Maria, yani Cindy hafai kuchukua pesa ya Small, kusema tu kweli. Pesa ingine inakujaga ni kama na laana, aki wakijua mtu mwenye wanaibia, Wakijua maisha ya Small Ujerumani wewe. Hey. So wacha wajinga waendelee kukuliwa. It is okay. Wear your shoes. It is their money. Where we go change then eat. It is their money, of course. Ni pesa yao, lakini hatuta, we won't stop telling you the truth. Nyinyi mkienda against the truth, it's your problem. It's your problem. Si hatuna shida, bora tushawaambia King Master kufukuzwa kwake it wasn't real. Ile ni kitu walipanga, na ile ndio mboka sasa ilivana vizuri, because ile inataka akili, ile inataka akili.
Ile kufukuzwa kwa nani, lazima ujue hakuna vile angemfukuza akiwa live. Ati hana anything, hata breakfast.
Baby, ni ukweli, ni ukweli.
Ati nataka niwaambie hana hata breakfast.
Ile ilikuwa tu trick. Ni ukweli, hiyo ilikuwa tu trick. Tulijua tu.
Yes, of course ilikuwa. No, this is a big one, not for kids. So ile ilikuwa mboka, mshasikia, okay? Na ile imeivana au watu wanakaa inside chat, wanakaaga wana calculate ile kama imekataa, basi King Master kuja kwangu nikufukuze mboka ivani, juu hakuna mtu atakubali ufungiwe nyumba. Yes, that is it.
Yeah.
Acheni niwaambie, ukiangalia hata King Master vizuri, anakaa kuparara. Ukimwangalia tu vizuri polepole, usimwangalie haraka, mwangalie polepole, anakaa kuparara.
Wapi? Anakaa msafi. Anakaa msafi sana.
Anakaa msafi. Oh.
Yes. Travis, come. Please come. We go change.
Na ukumbuke JB anatumia iPhone 16 Pro Max.
60. Kuna watu wenye watakufa wako kwa hiyo live wakicheza. Oh yeah, Travis. Kuna watu watakufa kabla waguze simu inaitwa iPhone, hata iPhone 10.
Hata mi nitakufa before ni oh.
Unajua hivyo?
Hmm?
Nasikia and the anda simu mpya the latest. Siri wait. Anaenda mpaka na latest. Guys, acheni nipanguze mtoto, acha ni mute.
Yeah, mute.
Eti hiyo 30,000 mtu anasema hiyo 30,000 ni three people. Kolo and the na hiyo 30,000 ni ya three people. Ay. Mhm.
I tell you.
Hii TikTok watu wakomboka kweli. Wa?
Hizi nguo za Jackie zinanikalia drama festival.
Hey, watu wakomboa. Hey, what?
Unaamka asubuhi unapata, alafu unapatana na picha ati saizi sasa King Master atupostia ati ameshika Cindy. Ala.
Hiyo ni mboka.
Hey, mnanionea di.
Gani?
Mnanionea di. Aki di anakuanga mrembo.
Eish. Hey, ngoja ngoja ngoja.
Kaka Doshele. We,
Aki guy, aki
we, Milima Bona.
aki di.
Oh, envy go kill me. Hey, Kadoshle, kudos.
Hey, beautiful one. Wow.
We. Inakaa supu. We.
Wow.
Hey, Kadoshele umekuwa mdogo.
Sana, sana.
Hebu niite Boscan guys, share
Sana.
Huyo mtu
Imagine hata
live with Boscan.
mwingine ako kwa host. Sasa angalia nini pia, alafu angalia huyo mwingine ako kwa host.
We.
Diana, hapa ilikuwa wapi?
aki wanakaa warembo.
Hmm?
Ameandika breakfast ama this morning.
Kwa hivyo ilikuwa morning.
Yeah, ilikuwa morning.
Mm.
Nakwambia.
Aki they are beautiful.
She has
Wa, sina wivu mimi, wacha tu niwaambie ni warembo
Mm. Ati Foxy, what is happening?
tena sana
Inakaa supu we. Alafu sasa mchukueni mwangalie hiyo na mkompea na nani hiyo picha nimeweka hapo kwa nini yangu kwa
sana.
ya Diana Rose.
screen.
Ah ah, we toka.
Ya nani?
Eh,
Ya
Unatuwekea huyu nyani. Sasa TD unatuletea maswara
tuko unataka kusema tukompea hii picha ya Diana Rose na Lady J?
na hii nyani yenye umeweka kwa nini yako.
ngoja.
Ah.
Eh, we.
Mm.
Lakini by the way ni venye tu JB amesema huyo kameraman wake hakukuwa na roho mzuri na yeye.
Mnajua wacheni niwaambie kitu.
Alimtoa kama
Do you know, mnajua Milima Bona ni kama dada yangu. Growing up, hao ndio watu walikuwa wanatuchuna kama tumekosa kuja kukula. So I understand why she got emotional vile aliniona leo. Unajua nilishindwa, amekuwa out of words. And then unajua of course amejua vile nimekuwa bullied juu ya weight yangu. So I think ilimguza.
Kai aki D umekuwa mdogo.
Ilimguza kabisa.
D umekuwa mdogo alafu guys she has aki D you are beautiful. Oh yeah.
Thank you.
Thank you.
Kuja inasema hivi, huyo jamaa muuza bangi na mapolisi wanajuana wenyewe.
Ehe.
So ina maana kumpelekea hii bangi Evans ilikuwa ni namna ya kupata pesa za pombe za weekend. Hii ni biashara. Ni biashara kati ya muuza bangi na akamuingiza kwenye mtego huyo Evans. Yes. Ni deal imechezwa hapo. Yeah. Lakini sasa mali safi
So this so umoja
nasema hiyo ni deal ndio nimeletewa hapa sasa, ndio naambiwa ni deal.
So ini deal, hakuna cha nini hapa.
Ni deal ya muuza bangi na polisi. So Evans ameingilia katikati sababu kinachotakika ni pesa. Na hapo Evans ana pesa, pesa ambayo ametumiwa jana 15K mali safi. Hawezi kuwa ametumia jana na hajatoka, alikuwa tu ndani. Ametumia pesa na huyu nani, Snow White huyu. So ina maana watu wameshazoea vitu vya bure hapa kwa mtandao.
Lakini pesa alitumiwa jana imesaa isa jameni.
Haijaisha, 15K ni pesa nyingi.
Sino tumetumia Evans pesa lini?
Jana alishasema hapa.
So alitaka kunywa nao pombe.
Pombe saa ngapi? Hata ukinywa pombe, utakunywa pombe umalize pesa yote. Vijana wafanye kazi, watu wajitume.
Sunday ndio nilimtumia 10K.
Sunday si ndio leo?
Yes.
So Sunday si ni leo.
Na niko na receipts.
Ni leo.
Nataka receipt. Si leo, ilikuwa ni weekend.
Ah ah.
Last weekend on Sunday nilimtumia 10K na Evans hajatoka kwa nyumba, niliongea na yeye.
Jana pia ukamtumia
Pretty Woman was there with me when we are having this conversation na Evans. Akaniambia hata hajatoka kwa nyumba.
No,
Nikamwambia mbona hujatoka kwa nyumba? Hiyo si poa.
no, ilikuwa Saturday, Snow White.
Alikuwa anataka kuenda ile
na niulize Evans alianza kuvuta bangi lini jameni?
the whole week Evans hajaenda out.
Na anakaa innocent. Na kwa nini wampake lipstick hapo alipo?
Kweli.
Evans uko salama kweli?
Eh, ako na lipstick.
Na mafuta, lipstick ni mafuta na ndoo.
Yeah, it's so weird.
Hayo mafuta ni ya nini kwa selo hapo?
Very weird.
Na hiyo lipstick umepakwa na nani mtoto wetu? Hata kufanya vibaya.
Guys, munaniua, munatuua ni Ramadan jamani. Ai, this is just too much. Tumetoka mchango ya Sera.
Na ulivyokuwa umevaa na hapo umevaa short, itakuwaje sasa?
Kara. Ai, amevaa short na lipstick.
Hey, majirani, Eva, hebu tu focus. Hebu Eva atuelezee kuhusu because umejua tumepata,
Evans ako na sort.
Amevaa short
umejua mali
Hello, unaitwa aje kuja
yeye.
mali safi, sikiza kwanza.
tuambie uko unaitwa?
Sikiza.
Eh? Sioni mtu kwa guest unaitwa hiyo jina. Hebu request.
Umejua shida yenye tumepata hapa ni tunapata ujumbe tofauti kwa kutoka kwa kila mtu tofauti.
Haya. Ehe.
Mimi tunashindwa Pamela alipopanda tukitaka kuchangia, tulikuwa tushachangia Evans, ilikuwa tu aende atolewe. Katika because tungechanga haraka haraka, lakini Pamela akapanda akasema Kolo nani anaitwa nani Popular ameshatumia Evans pesa.
Eh.
Sasa mimi nikashindwa nini inaendelea hapa? Tulikuwa tunataka kuchanga hata watu wa Cindy mnakumbuka? Tulikuwa tumeanza mchango. Akasema tulikuwa ati Popular
But ananiambia Popular alimtumia only 4000.
Ala, unaona sasa hizo ni habari zingine tena. Tunaibiwa sasa. Tunaibiwa. Watu mmeshazoea vitu vya bure kwa huu mtandao.
mi hapo sasa.
Yaani mnashindwa kutumia pesa zenu.
Si Popular ameniambia Popular.
Ehe. 4K.
Mi hapo sasa sijui nauli.
Ya aliniambia hapo Popular alimtumia 4K.
Unaona sasa?
Sasa siaunganishe hizo pesa zote zenye ako nazo Boscan, aseme mimi niko na hii na beli yangu ni hii, nimebakisha hii.
Mimi sasa sijui vile tunaenda.
Siunganishe hiyo pesa yote.
Hii ni tabia ya watu ambao wamezoea vitu vya kupewa bure.
Huyu naye simuoni guys. Kuna mtu
Aunganishe tu pesa yote aseme mimi niko na 20,000 na nimeambiwa natolewa na 25.
Kwanza majirani mnifollow, akaunti yangu imebaniwa, kwani mbona hamnitafuti? Kimeumana huko.
Mali safi fanyaje? Tumchangie hiyo 8000 haraka haraka aende atoke tafadhali. Let us focus.
guys, kuna mtu
Naomba tu majirani, naomba tu tumpe hiyo 8000 atoke tafadhali. Kulala pale ndani sio vizuri. Na kesho akienda court na kuna evidence ya bangi, my friend, inasolere direct.
Sasa tunatoa pesa na unasikia alitumiwa pesa.
Naomba tu
Nimeshatumiwa pesa, hiyo pesa alitumia imeenda wapi kwanza Kolo?
na sasa yeye mwenyewe anasema hana hiyo pesa. Sasa sijui
Snow White.
Mbona mna
ai,
Kwa M-Pesa yake guys,
mislead watu?
Koma, koma.
alete statement yake M-Pesa tuone nini balance.
Tushatumiwa do, tunachanga nini?
Mbona mali
yeye mwenyewe anasema
Sure.
Na kama Popular amemuongeza 4K, kwani pesa ya Evans inaenda wapi?
hana hiyo pesa. Ah, mimi hata nimechoka.
Na mnapotenda madhambi mkijua mnafanya mambo ya mbona mali
Ah, basi nimemute. Nimemute guys. Aya, ubaya mimi nikiongea watu watasema niko kwa deal, ati niko kwa sijui nimepanga hizi mboga zote mpaka ya King Masa na Eva. So mimi nimemute.
Guys, niweke namba yake mumsaidie.
we na wewe kila dili huko.
Muweke namba yake mumsaidie Evans.
Atuambie balance ana pesa ngapi ambayo imebaki?
Ama
4K, 15K, hiyo ni 19K.
amesema anataka 8000.
Hiyo yote. Ah ah. Sidi ni dada yake, mbona amchangishiwi?
Amesema anataka 8, amesema anataka 8000 atoke.
Hapana. Cindy yuko wapi dada yake, mbona ametoroka? Kolo, toka kwa kikombe, mwache kupanga mambo huko. Hapa hakuna kuchanga. Mtavuta bangi kwa starehe zenu afu mje kutuchangisha hapa.
Boscan,
Wewe mimi niko na vitu za kufanya, siko TikTok peke yake, sawa sawa.
Cindy anamchangia bwana yake.
Usinijaribu. Usinijaribu. Simu ni yangu, naweza fanya
We,
So guys, tumsaidie
vitu nataka.
mtoke kwa vikombe.
vipi? Umejua
Usijaribu kunipanga mimi venye nitakaa.
Hakuna kutoroka hapa. Hakuna kutoroka. Hakuna.
Collins alikuwa anasaidia Cindy kuchangia boyfriend yake guys.
Na hapo sasa.
TikTok mko na pesa.
Hapo sasa, hapo sasa.
Yes. Kila kitu watu wamezoea kuchangiwa, watu wachangiwe. Sasa mimi tutafanya. Si nyinyi umeanza mchango. Kama mnaweza changia mtu 1 million. Kama mnaweza changia mtu ameachwa na bwana 1 million, kuchanga 8,000 ni shida.
Haya. Haya, huyu D ako na hebu ngoja hebu
Ha?
Ngoja tupe chai.
ngoja D mambo.
Poa.
D.
Changamka.
O mambo.
Yes. Poa sana.
Mambo. So uko karibu, kuna unaniambia uko karibu na hapo ama?
Poa. Ni naishi huko lakini nimetoka kidogo but niko na makarau mabeshte zangu huko sana.
Tupe mtaratara sasa.
Umempigia au mpigie zaidi kusikia?
Nimempigia huyo mmoja but naweza mcall tena tusikie venye atasema, though na mcall na different number cause na namba yangu ndio iko TikTok. So wacha ni mcall na different number tusikie venye atasema.
Haya sawa.
Hii biashara iko TikTok. Ya Rabbi, Mungu tunusuru, watatuua. Majirani, mambo ni mengi.
Ni Doris.
Ni nani?
Ni Doris. Aya, sasa umeniambia huyo Evans ameshikiwa nini? Juu si nimekuambia mabeshte zake ndio wana confirm. Ameshikiwa?
Videographer.
Aya, fagi ni kwendia arendia kana ameshikwa akivuta?
Smoking.
Oh, smoking.
Tangu position.
Okay, ameshikiwa kwa hao ama kwa barabara?
Kwa barabara kwake anaitwa ametoka nayo akivuta.
Oh, alitoka nayo kwa barabara akivuta. Huko tu within Ruaka.
Huko juu kwake mwenye anaishi huko
Oh, huko Davison. Oh, juu ni mabeshte zake ndio walikuwa wanataka kuconfirm exactly ameshikiwa nini ndio.
Unaona wote.
Eh?
Wewe unaenda huko.
Aratwarwo kũ?
Gũtoroka.
Ati aratwarwo?
Ndio mararutwo wenda gũtoroka.
Oh, wanapelekwa Karuri police station.
Naenda kotini kesho.
Oh, sasa wanaenda kulala Karuri police station alafu waende kotini kesho. Ah, okay. Haya, sawa basi, wacha niwapatie hiyo information alafu nitakupigia nikuambie.
Bado
Eh?
sawa ni uko
Sawa sawa.
So guys, this is serious.
Umesikia?
Wekeni namba Evans atumie 8000 atoke haraka haraka.
Guys, wacheni muweke tu namba yake.
So anatolewa saizi. Wako hiyo police station ya Ruaka hapo Joyland.
Weka namba Evans hapa.
But sasa the main police station ya Ruaka yenye iko na mpaka ma DCI ni hiyo ya Karuri, hiyo ndio ile kubwa.
Weka namba Evans hapa haraka haraka.
So from hapo atapelekwa kotini kesho.
So anapeleka Karori. So guys, the question is, saa hii tukinini atatolewa kweli au tumsaidie kesho?
Eh, anaenda kulala sasa Karuri.
Tuende huko physical.
Atatolewa, atatolewa.
Atatoka.
Tumeni msee mmoja,
Iko hivi, atatokienda atatoka.
Hey.
kituma msee mmoja alafu make sure Evans asiongee na hao makarao.
Tukienda atatoka mali safi. Ne, mali safi timni ya we wacha weke namba, tutaenda huko atatoka.
Hao makarao na wajua hawapendi watu wako na kiburi.
Atatoka na watu
Guys, niweke namba yake.
Hata mkiweka namba au makarao hawatakubali M-Pesa, lazima mtume mtu waende na pesa cash, hawa hawawezi chukua M-Pesa.
Ona, mbona nashuka? Hatuchangi. Tumesema hatuchangi. Hakuna kuchanga. Mtavuta bangi kwa starehe zenu mjue mtusumbue vitu hapa.
Hatuchangi,
Hatuchangi. Ala.
Guys, wadosi wangu wameniambia nisichange.
hatuchangi,
Mali safi, mbona wewe hauvuti bangi?
So
hatuchangi,
Mbona wewe hauvuti bangi wa kukamata?
wadosi wangu akina Grace Samuel sasa niambia
Mali safi, okay, wacheni niongee. Mali safi iko hivi, mali safi, okay, wacha niseme hivi.
hatuchangi.
Number one, kuna marafiki wa Evans wenye wako na pesa.
Mnatumia watu kwa nini?
Grace kidogo, Grace kidogo. Kuna marafiki wa Evans wenye wako na pesa. Wanaweza toa 8000, ni pesa kidogo bana. Kuna mtu anaweza toa pesa. Wale wanaweza toa pesa tafadhali mtoe. Hatusemi kila mtu wa 8000 si pesa kuchanga, ni mtu kujitolea. Mimi natoa 7 na mwingine anatoa 1.
Haya, wacha nisome namba ya Evans hapa. Maybe someone is willing. Guys,
Hey.
Mali safi, mali safi pia.
mwituni guys, nisome namba ya Evans. If you are willing kutuma
Kisa mali safi, hata mkitumia Evans do hawawezi kubali M-Pesa hao watu. Tafuteni mtu mmoja atumiwe hiyo do aende atoe cash.
Ah, wacha wamtumie.
Mbona mnichekesha mimi?
Kado ni kome.
Hata akitumiwa hata hao watu hawezi, si ni watu najua hawezi chukua M-Pesa.
Mtu yenye ataenda huko watamtumia atatoa. Iko hivi, mkimsaidia atatransfer kwa na venye mtu atakuwa huko.
Jamani, mchango wa mali safi, si wachana mambo ya michango.
Guys, mimi okay, I am speaking.
Aya guys, michango is null and void. Kolo wewe kwanza umetoka kuchanga, unataka kuchangia boyfriend ya Cindy hapa. Ulikuwa na interest gani?
My friend, mimi wacha niongee basi. Ukiuliza swali unanyamaza mdomo kubwa. Mimi sababu nilisema tu mtu mali safi, mimi ni mtu niko na utu. Mimi sikuwa na hizi ni utu. Niliona ule jamaa haja change nguo, hajakula hata ngome vani mimi nimepea. Hajakula hajafanya, nikamwambia bro, what is happening?
Kwa hivyo zile ile amevaa ni nguo zako.
Nikamwacha tu kando. Learn to listen, kumbafu, learn to listen.
Guys, mnaleta hebu pandisha Dana Rose.
Learn to listen. Hai.
Mnaleta hebu pandisha Dana.
Mimi ndio nikasema hakuna pesa ya King Master na chango ya kwenda Qatar. Nikasema hiyo naye hakuna. Hatuwezi changia mtu aende Qatar.
Guys, my hand is tight.
Lakini Magi tango.
Siwezi changa guys. My hand is tight.
Mali safi, nipatie mic niongee
Mali
My hand is tight.
nivuruge.
Mali safi.
Nipatie mic niongee nivuruge and then muni pole pole.
Mali safi, wacha nikwambie kitu. Dakika moja tu Sakina, dakika moja Sakina. Mali safi, dakika moja.
Wacheni ninyamaze.
Mali safi. Hakuna Evans mwenye ameshikwa, usitoe pesa yoyote, umesikia?
Haya, sawa.
Umenisikia kitu nimesema? Wachana na story ya Evans, na kama ameshikwa aende akauze mguu yake moja ama kucha yake moja alipe.
Haya. Yes.
Sawa? Ni mwanaume mkubwa mwenye anaweza kujituma.
Haya, guys.
Don't get involved in such nonsense. Unasikia?
Yes.
Yeah, sasa guys, watu wamenikataza guys,
Nimekwambia hivyo. Don't get involved in that nonsense.
Yeah.
me it's good. It's good kuweka public participation.
Aende akauze mwili yake ama misafurishe misuli kwa TikTok apate pesa. Umesikia? But don't get involved in such nonsense. Mali safi, hao watu watakuharibu jina.
Watakutumia vibaya.
Watakuharibu jina. Watu hawatakutrust kwa hii platform. These are thieves.
Eh.
Stop you entertaining their content.
Haya, sawa guys.
Ngoja na mimi nikwambie
Nimekwambia.
Guys, hakuna mchango.
mali safi. Mali safi, let me tell you, hizi dili my brother, my own blood brother used to do it.
Yes, Sakina.
Anajipeleka polisi, anapiga dili na polisi kwa sababu ati dadake anaishi Ulaya. Huyo msichana ametoka kupiga simu saizi, ati anasema tumeni atatolewa saizi. Hizi zote ni vitu zimepangwa. Unaona? All this shit. Na wewe Snow White sijui na Pretty Woman.
Oh.
Siku ile mtakuja kuerevuka, mimi nilikuwa mjinga hivyo hivyo kama nyinyi.
Hey, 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 Sakina, mi situmi pesa ya bangi.
Eh, nimekutaja.
Hapana, bangi no.
Nimekutaja. Toeni pesa but siku moja nawaombea Mungu, yani nakuombea dua pia. Boskani muombee Pretty Woman dua, sasa ni Ramadhani.
Na
Ukuja uerevuke kama Sakina. Nilikuwa hivyo hivyo duniani.
guys, mimi sichangi.
Thank you my dear, thank you.
Mimi guys sichangi sasa, sichangi.
Ah, nimerefuka siku hizi, thank you.
hakuna mchango hapa.
Mimi I was to help but vile iko is a game sichangi.
Hakuna mchango long time Sakina, nilisema kama mtu mgonjwa I'm there.
Yaani mtu umeingia mfukoni kwa raha zako mwenyewe, umesikia hamu ya bangi unaenda kuvuta afu unakuja kulalamika hapa akuchangie.
Ah, ah. Mimi nimetoka hizo vitu.
Wakuchangie kama nani?
No, they are taking us for a fool.
Ni kwa sababu
Like
Pretty Woman, unapenda
mmewazoesha watu vitu vya bure.
lakini Evans naye wewe na wewe unavuta aje bangi kwa barabara?
hao vijana wadogo wa TikTok. Unapenda sana hao vijana wadogo wa TikTok, Pretty Woman.
Na Dana Rose, Evans alianza kuvuta bangi lini?
Bana Rose, usinikosea
Evans
Okay, bangi
my dear.
Ah, mi nashangaa tu, nimeuliza tu, si kwa ubaya.
naye anavuta mali safi.
Hao vijana wadogo Pretty Woman, haki unawapenda pendea nini?
Mali safi. Mali safi, wacha nikwambie ukweli.
No, no, not anymore my dear, not anymore.
Okay, good.
Mimi
I'm
Bangi naye
mtu mgonjwa, yes.
happy. Glad.
Evans naye anavutanga. Kusema ukweli bangi naye.
Kama not anymore, I'm happy. I'm happy you're free from that
Evans siku anavuta bangi.
Evans nishamlipia rent, nishamsaidia, nimesikia bank na anapaka lipstick.
nonsense.
He's wearing lipstick.
Ulimlipia rent?
Before.
Ulilipia nani Evans rent?
Yeah, long time. Collins, Cindy wote at the same time.
Hata Collins.
Everybody.
Wow.
Last year. Thank you.
You've been busy my dear.
Last year, thank you.
Umekuwa busy kweli.
Yeah, she is a giver, she is a giver. Wacheni atoe.
Chekesha, hakuna kitu kama give up Collins. Unajua vile mnatumia wanawake hapa.
Not anymore.
So guys, iko hivi, mali safi,
Ati she is a giver. Wewe unaona unampatia Collins alafu anaweka nini?
Eh?
Nani? Pretty Woman.
mali safi,
Wasikuharibie ukue.
Yes.
mali safi
Nikuulize.
Diana Ross, he's
Ah,
ikifika upande wa
wearing
Hebu niambie Pretty Woman.
nimeacha, Kenya, nimeacha.
Diana Ross, he's wearing lipstick.
Nimeacha.
He's wearing
Guys,
Lipstick.
lipstick.
nimeacha.
And he was
Hakuna pale
lakini
Wenye
holding the
ameshikwa.
Evans naye
wanataka kumsaidia aende amsaidia private.
Hakuna penye ameshikwa.
Nimeacha.
Wendonje.
Hakuna.
lakini
Aiye.
No, this is a game.
mali safi, mali safi.
Eh? Eh.
Umejua, okay, wacha niseme kweli, Evans naye anavutanga bangi. Mi Evans nimemjua nikiingia TikTok nikiwa mgeni last year, walikuwa wanavuta bangi.
Oh my goodness. Wallahi, I never knew.
Hiyo sio mbaya.
Really?
Mimi ila nyani na starehe zake. Shida ni kuvuta bangi sasa nje akitembea kwa barabara, hiyo ndio shida. Bangi naye anavutanga.
Mkasaidizane sasa, mkasaidizane huko. Cindy huko anamchangia King Master na Evans ni ndugu yake amekuja kuchangia, mkachangishane huko
Na Cindy Cindy na Collins wamemchangia man King Master rent.
Lakini Collins, bazee, watu wa majuu please.
Ai,
Mkwe, kuna watu wanataka help.
Nilikuwa kwa platform mtu akichanga. Sawa sawa.
Si
Mali safi sihitaji.
Wait, kuna watu wa majuu pia, Pretty Woman.
mali safi, mali
Sihitaji kwa ujinga.
Kuna watu wanataka help.
safi,
Why don't you help those people?
mali safi, nipatieni mic kidogo tu.
Mbona unachangia mtu boyfriend yake? Watu wamedinyana usiku jana.
Naomba mic kidogo tu.
Watu wamedinyana usiku mzima unaenda kumchangia.
Mali safi, mali safi, naomba mic kidogo tu.
Sema Beri.
Mimi nimemchangia Cindy, si Cindy
Naomba mic kidogo tu.
Yes,
Haya, Beri
amenitukana.
Beri.
Me, I don't help Cindy anymore.
aongee, Beri aongee, Beri aongee.
Naomba mic kidogo tu, naomba mic kidogo tu.
Haya,
Kai, mkoaje huku? Now, guys, I'm looking at the trend, and let me tell you, a lot of people are enabling bullshit on these streets.
huyu nani ananipigia?
Mna enable bullshit and it's not right.
Yeah.
I've talked about this over and over again. Watu wanajitafutia mashida, vitu zenye wanaweza sort wenyewe kwa wenyewe. It's not like we don't have problems. We have problems, but we have ways of solving them by ourselves. This nonsense of kila mtu kila kitu, sijui mtu ameenda amevunjika kucha nachangiwa, mtu ameenda sijui amenyamba huko na changi. You guys, you don't have things to do with your money or what?
na wote ni kagrupu kamoja.
Mmeweka watu, people have become so lazy.
Guys, by the way, kama hujanifollow, hebu nifollow nifike 100K by the way.
People have become so lazy. Watu wamekuja wamekuwa so lazy on these streets mpaka na hao ndio watu wenye wamedharau watu.
Mnifollow nifike 100K.
Utasikia mtu anaongea trash kesho kesho kidogo kidogo ati nichangie nifanya nini? Why are you people enabling nonsense?
Yeah.
How about you focus on, kuna watu wako in genuine needs. How about you focus on assisting those with genuine needs?
Imagine wanachangia King.
Mna enable mtu mnamtumia pesa. Jana tu the other day nimeona akitumiwa hapo 50, ameenda kudansa ohangla. Sasa mko hapa ati amevuta bangi you guys
Ala,
Watermelon tatu na pineapple kwa sahani moja.
No, Diana Ross, that was long time.
Na pineapple moja.
That was last year.
becoming too much,
That was last year.
Na wewe hata hiyo ukulangi we mwenyewe.
becoming too much,
I know. Hata sina mafuta.
Kukula ni maana. Kukula ni ya maana. Food is very important.
it's becoming too much.
Na imagine ako kwa
Lakini
Mimi
nyumba na
pretty woman,
kama mvutaji bangi
hafanyi kazi na anapata hizo vitu.
lakini Pretty Woman, this is what we have to agree.
sema,
Kuna watu wako na genius shida.
Genuine needs, yeah.
Why are you supporting with bullshit on this app?
Forget about this nonsense.
lakini mali safi, mimi navutanga bangi na sijai fikiria nikishikwa, siwezi kuja hapa kuambia mnichangie.
Eh.
Mtu akidecide kuvuta bangi haifai kumwagikia wananchi. Watu wapambane na hali yao, wakivuta bangi washikwe.
Yeah.
Unaona? Hiyo sio kitu yenye ni mahitaji.
Yeah.
Kuna watu wana chakula, kuna watu wako na mashida. Sasa tuende kutoa mtu ati alienda kuvuta bangi kwa barabara.
Si ni celebrity.
Celebrity kitu gani Kolo?
David Angoa.
Celebrity hafai kuwa maskini. You are using the word celebrity.
Guys, nimeambiwa hatuchangi, hakuna kuchanga, kuchangia bangi.
Sijaiona celebrity maskini.
And I want to send warning.
Sisi kama watu wa bangi pia tumemruka.
Guys, I want to send warning to our watu wanatuchanga. Oh, guys, kutoke. Guys, and I want to send warning. Ongea kutoka, hebu nipe line on the kittle wewe. Aya, I want to send warning kwa wale watu wanatoka pesa.
Thank you.
Guys, anything guys, Pretty Woman. Na anaitwa Snow White, please. Kuna watu wako na ne help. Jana watu walikuwa wanachangia miskara, hatukuwaona. Saa hii mtu amesikwa, mnakimbia. Saa hii nani? Cindy amedinywa kutoka asubuhi na King Master.
Hey, hey, Mali Safi. Mali Safi, I was there for Sarah. Nimetoa 30,000. What are you talking about?
Aya, so I understand you was there. Saa hii waitu akwambie, saa hii huyo Cindy anatafuta nani boyfriend yake achangiwe.
I don't help Cindy na brother yake.
Amedinywa msiku mzima. Hebu najua wewe
I never help them.
Pretty Woman sio wewe, tulia, sio wewe.
nikiongea unanyamaza. Wewe nani Pretty Woman, Pretty Woman nikiongea unanyamaza because me I don't kiss ass. So please. Guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.